Habari yako Mwafrika mwenzangu, habari yako Mtanzania, ama habari yako Mkenya, Mkongo, Waganda pamoja na Burundi, Wanyarwanda na Watanzania wote ama Waafrika wote ambaye mnaweza kuzungumza ama kusikia lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, wengi mnapata maradhi ya kuvimba miguu, maradhi ya miguu ganzi, miguu kuwaka moto. Ninayezungumza hapa ni daktari wa tiba asili na tiba mbadala, naitwa Chief Dr. Kisensi kwa jina la umaarufu. Ndugu zangu, maradhi haya yanatokana na mambo mengi sana. Watu walikuwa wakiniuliza kupitia magrupu mengi ya WhatsApp ya tiba asili, lakini watu wengi pia wanajaribu kunifuatilia katika channel ya YouTube channel ya African Science Dr. Chief Kisensi. Basi wananiuliza mambo mengi sana, wengine wanasumbua na miguu kujaa. Miguu kujaa kuna sababu kuu ni mbili. Inaweza ikawa sababu ya kibiolojia, kwa maana ya kwamba maradhi ya Mwenyezi Mungu, na inaweza ikawa sababu ya kisayansi ya Kiafrika kama natural science, likawa tego. Nikianza kuzungumza kwenye swala katika masuala ya kibiolojia, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akawa figo yake na matatizo na sababu nyingi kadha wa kadha. Lakini kama umepima umekuta hauna figo haina matatizo na umekuta hauna tatizo la aina yoyote kuhusiana na afya yako kwa ujumla, basi kaa ukijua hilo ni tego, na tego la aina hii ni matego ambayo yanakuwa na njia tofauti. Tunapozungumza tego tunamaanisha nini? Kwanza, tego ni neno ambalo limetokana na neno mtego. Kwa hiyo tego tunasema kama ni nomino. Kwa hiyo tunaposema tego tunamaanisha kwamba ni kitu ambacho kimewekwa kwa dhamira fulani ya kumzuru mtu, kwa dhamira fulani ya kupata ushahidi. Matego haya yako ya aina nyingi. Kuna matego katika ndoa, mtu anasafiri safiri, mke wake sio mwaminifu, mume wake sio mwaminifu. Haya ni matego ambayo mimi nafundisha watu jinsi ya kuweza kutengeneza kama security, ulinzi wako, na vile vile nasaidia watu. Sasa tego hili la miguuni linakuwa sio tego kama tego zuri, hapana. Mwingine tego amekutegea ili uweze kufanya shughuli zako, ukae chini. Kwa haya maradhi yana namna zake mbili za kutibu, ya namna ya kibiolojia kwa maana ya kwamba maradhi ya Mwenyezi Mungu, na namna ya maradhi ya Kiswahili, ama mnaposema Kiswahili maradhi ya kishirikina ama maradhi ya usumbufu wa watu ambao wameamua wakusumbue kwa muda fulani, hali ya kuwa wanaona unavyokuwa unahangaika, unakuta mtu anaona anasikitika, yani anaweza akawa anasikitika katika hali ya kwamba kama anasikitika kumbe anakusanifu. Miguu ganzi, miguu kuwaka moto. Hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo naipata watu wengi sana, hususan wakina mama ambao wamefikia utu uzima, wakina baba. Niwaambie tu ndugu zangu, maradhi haya yanatibika, maradhi haya yana dawa. Chief Dr. Kisensi nina dawa ya Karuvumbula. Karuvumbula ni dawa yenye miujiza mikubwa kutoka Tabora. Inatumika kwa matumizi ya nje na matumizi ya ndani, kwa maana ya kwamba ya kunywa kwa watu wenye matatizo ya ganzi. Na hii unaweza ukachukua mafuta ya nazi mdondo, nazi iliyodondoka kwa maana kwamba ilikomaa, ukachukua hiyo, ukachukua karafuu, ukaloweka na hii dawa kwa unajichua, ganzi ikakutoka mwilini. Dawa hii inapatikana kutoka kwa Dr. Chief Kisensi peke yake duniani ama ulimwenguni. Lakini pia tuna dawa ya Anur. Dawa hii ipo katika mifumo miwili, kuna mfumo wa maji na mfumo wa mafuta. Hii ni dawa zaidi ya upako. Ukiitumia maana yake mambo yako yatakuwa yako sawa, mambo yako yatafunguka, mambo yako yatakuwa ng'ari ng'ari. Hii ni kwa wafanyabiashara, kwa wafanyakazi na kwa watu ambao wanakwenda kwenye competitions. Lakini miujiza ya An-Nur, An-Nur ukiwa unapaka kwenye nyayo, kama una matatizo ya miguu kuwaka moto, basi miguu kuwaka moto itapona. Ndugu zangu, Katika maradhi ya miguu kuvimba, miguu kuwaka moto, ganzi, kuna tego ama tego la aina ya kivambo. Tego la aina ya kivambo ni kitu ambacho kama unakuwa umetupiwa na watu kwa namna fulani ama kwa maana fulani ya kuweza kufanya wewe kukukalisha. Ukienda katika chaneli yangu ya African Science Chief Dr. Kisensi utaona nilifundisha aina ya majini na matatizo kama hayo yanatokana na nini. Usiogope, tatizo kama hilo linatibika. Chukua namba jumlisha ama plus 255 713 11 10 23. Narudia, jumlisha 255 713 11 10 23. Kwa watu ambao wako ndani ya Tanzania, unaweza ukapiga kuanzia sifuri, ukaandika 0 713 11 10 23. Hiyo namba ina WhatsApp. Pia namba nyingine pia ina WhatsApp, unaweza kunitafuta kupitia 0782 24 35 59. Narudia 0782 24 35 59. Sasa kwa watu ambao wanaona kwamba miguu inawavimba wakiwa wajawazito, wengine wakiwa sio wajawazito, kwa watoto, kwa watu wazima, na kwa kina baba na kwa kina mama. A Miracle Man in Africa, mtu mwenye maajabu Afrika, Chief Dr. Kisensi ana uwezo wa kuweza kukusaidia. Chief Dr. Kisensi ana utofauti mkubwa sana na madaktari wengi Afrika, kwa kuwa yeye ni mtu ambaye amejaliwa nguvu na uwezo na maarifa, spontaneous knowledge au natural knowledge, kwa ajili ya kusaidia Waafrika. Karibuni wote Waafrika mpate msaada.